Ndoto za aina tatu, kuna ndoto za Mungu, andika, kuna ndoto za Mungu, andika, kuna ndoto za Mungu. Lakini pili, andika, kuna ndoto za shetani. Kuna ndoto za shetani. Nitaongea na watu watakaokubaliana na hili, au najua Mungu atakuwa nao. Na tatu, kuna ndoto za mawazo. Ndoto za mawazo. Narudia, kuna ndoto za Mungu, kuna ndoto za shetani, kuna ndoto za mawazo. Na katika ndoto hizi za aina tatu, waamini wanajichagulia. Yaani hakuna aliyewafundisha wala kuwakazia katika hili eneo, wala hapendi kujifunza kupitia Biblia, ila wanajichagulia. Ni ndoto gani leo aipe jina? Ni leo aamke anasema ni nani? Anasema ni Mungu. Hata kama ndoto imetoka kwa shetani, maadamu imeonyesha uzuri wa aina yoyote, wanasahau kujua kwamba shetani naye huwa ni nuru. Wakati mwingine anajifanya kama malaika. Bwana asifiwe sana. Anasema leo ni Mungu, na kwa kulitaja jina tukufu la Mungu anaisifia ndoto ya shetani. Anasema hii ndoto ni ya nani? Hii ndoto ni ya Bwana. Hujui Mungu anavyokasirika unapotaja jina lake kumuhusisha na jambo ambalo hajafanyeje, hajalifanya. Anasema ni ya Mungu.